Taarifa niliipata nikiwa nyumbani jana usiku, naingia Insta nakutana na hiyo taarifa, kwa hiyo nilikuwa nyumbani.
Kipi unakikumbuka kutoka kwa marehemu?
Nakumbuka vitu vingi sana. Nakumbuka vitu vingi sana kwa sababu Fredy mimi hatujaanza kufahamiana labda kwenye industry huku. Fredy ni mwanafunzi wangu. Mimi ni mkufunzi pale TASUBA na kwa mara ya kwanza kabisa tulikutana pale akiwa kwa mwanafunzi wangu, mwanafunzi wetu wa TASUBA. Kwa hiyo huko ndiko tulikokutana na baadaye alivyokuja huku kwenye industry tukaja tena kukutana. Na nakumbuka tulifanya kazi wote kwenye Single Mama. Japo hatukukutana kuigiza kwa pamoja, lakini hiyo ndio kazi ambayo nakumbuka kwamba tumeiigiza wote kwenye Single Mama.
Okay. Fredy alikuwa mwanafunzi wako wa TASUBA. Alikuwa mwanafunzi wa aina gani?
Kwa kweli alikuwa ni mwanafunzi mwenye kujituma sana. Kwa hiyo alikuwa yani anajitihada kwa sababu alikuwa na ndoto zake, na unajua unapokuwa na ndoto inabidi uipambanie toka mapema. Kwa hiyo kwa sababu yeye alijua anataka kufanya nini na anataka kuwa nani, alianza mapema. Kwa hiyo tangu akiwa chuoni alikuwa ni mtu wa jitihada sana, na pia alikuwa anachangamkia sana fursa, na yani zikitokea nafasi za kufanya kazi yoyote ile alikuwa pia yuko mbele sana. Hivyo yani, na alikuwa ni mtundu mtundu. Unamuona yani jinsi alivyokuwa anatafuta yani kujua vitu zaidi na kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Ni pigo kiasi gani kiwanda cha Bongo Movie kimelipata kuondokewa na Fredy?
Pigo kubwa sana sababu kwanza kabisa alikuwa ni nyota ambayo ndio inachipukia kwa ukubwa sana, lakini pia ni mwigizaji mzuri sana, lakini pia bado ni kijana mdogo sana ambaye yani kwenye industry angeendelea kukua, ina maana angeendelea kukua nayo, bado angeitumikia kwa muda mrefu, na kwa muda huu ambao angeitumikia hatuwezi kujua angeifikisha wapi. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa sababu alikuwa na kipaji kikubwa, lakini pia ameondoka akiwa bado kijana mdogo ambaye industry ilikuwa inamhitaji kumtumia kwa muda mrefu sana.
Tunaenda kumaliza. Nini hasa unatamani vijana ambao wanachipukia hasa katika uigizaji wakichukua kutoka kwa marehemu?
Kikubwa ni kuona kwamba ndoto yako ni ipi, uipambanie kwa namna gani, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kwamba alikuwa na ndoto yake na aliipambania kwa nguvu kuhakikisha kwamba anaenda kuiishi. Kwa hiyo kikubwa vijana wajifunze tu kupambania ndoto zao na kuweka jitihada kwenye malengo yao kwamba mimi nataka kufanya nini. Lakini siwezi tu kusema kwamba nataka kufanya jambo fulani alafu umekaa umetulia. Ni fursa zipi unazitumia au unazikaribisha ili kuona kwamba jambo lako linatimia. Kwa hiyo kikubwa tu ni jitihada kwenye kile ambacho unajua kwamba unakielekea au unataka kukifanya kwenye maisha yako.
Nashukuru na pole sana.
Asante sana.